Karibu sana KingoFarm. Leo hii kwenye hii video ninataka nikuelezee jinsi ambavyo mkaa umekuwa na umuhimu mkubwa sana kwa kuku wetu. Lakini pia jinsi ambavyo utaweza kuchanganya na chakula huu mkaa, ni kiasi gani itafaa uweze kukichanganya. Mkaa ambao tunauzungumzia hapa ni ule mkaa ambao unakuwa umeandaliwa kwenye tanuli na sio mkaa ambao umechomwa kuni motoni. Ni ule ambao mkaa maalum huwa wanapanga kuni, wanaweka udongo, wanazuia oxygen isiweze kuingia, kisha wanauchoma. Nadhani maeneo mengi sana unapatikana kwa sababu kwa asilimia kubwa watu ndio wanatumia huu mkaa kuweza kupikia, lakini pia na mambo mengine mengi. Kwa hiyo huu mkaa umekuwa na umuhimu mkubwa sana kwa kuku. Sikiliza hii video mpaka mwisho. Lakini pia nawakumbusha wale wadau wa KingoFarm, kama unataka kutengeneza chakula wewe mwenyewe kwa kutumia gharama ndogo, lakini pia chakula ambacho kitakuwa kina matokeo makubwa kwenye ufugaji wako, kama vile kuwafanya kuku wawahi kutaga na watage kwa kiasi kikubwa, basi chukua hichi kitabu cha Safari ya Ufugaji, kitakusaidia. Lakini pia kwa wale ambao wanateseka na magonjwa, wanashindwa kutibia kuku, wanatumia gharama kubwa kwenye kutibu kuku, chukua hiki kitabu cha tiba za asili, kitakusaidia. Hiki kitabu kinatibu mpaka yale magonjwa ya virusi ambayo yameshindikana kama vile kideli, gomboro pamoja na ndui. Utapata maelekezo mazuri kabisa ya kuweza kutibia kwenye hiki kitabu. Pia kwa wale wafugaji wa broiler, tunacho hiki kitabu cha ufugaji wa broiler. Hiki kitabu kitakuelekeza hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza kuwafuga kuku wako aina ya broiler na ukapata faida. Humu ndani kuna hadi kanuni ya kuwachanganyia chakula broiler. Hiki pia kinapatikana KingoFarm. Vitabu vyote hivi kila kitabu kinauzwa shilingi 10,000 na kila kitabu kina peji 21. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunakutumia soft copy. Wewe huko uliko unaweza ukakiprint hiki kitabu ili uweze kupata hard copy. Tutafute kwenye namba yetu hiyo hapo ya WhatsApp, tuwasiliane ili uweze kupata hiki kitabu. Kama umekuwa ukipata changamoto kubwa, huelewi namna ya kuweza kuwafuga kuku, unaweza ukajiunga na kundi letu la mafunzo ya ufugaji wa kuku, ili litakusaidia sana. Tunatoa mafunzo ya ufugaji wa kuku kila siku. Kila siku utapata mafunzo namna ambavyo unaweza ukapokea vifaranga, namna ambavyo unaweza ukawafuga vifaranga, joto sahihi kwa vifaranga, jinsi ya kupunguza vifo kwa vifaranga wako, lakini pia jinsi ya kuwalisha kuku wako ili waweze kunenepa na uweze kuwauza kwa haraka sana. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Utajifunza hatua tokea ya kwanza kulea vifaranga, jinsi ya kuwapatia chanjo na mambo mengine mengi sana ambayo huwa tunafundisha kwenye kundi. Jiunge leo na familia ya KingoFarm. Kuna wafugaji wengi sana kama wewe tayari wamejiunga kwenye kundi kupitia changamoto zao. Wewe pia utaweza kutatua changamoto zako au utaweza kupata elimu kubwa sana ya ufugaji, kwa sababu kule tunashirikishana changamoto za kila mfugaji pia na kutoa majibu ya hizo changamoto. Hapa mara nyingi huwa tunaandaa unga kama huu hapa, unga wa mkaa laini ndio tunatumia kwa kuchanganya kwenye chakula. Nadhani mwishoni kabisa nitawaambia jinsi gani huwa tunachanganya huu unga. Lakini pia kwa wale wafugaji ambao wanafuga kuku wengi, zipo blender ambazo unaweza ukazipata dukani ukazinunua kwa ajili ya kusagasaga mkaa ili uweze kutumia ukiwa laini kama hivi kuchanganyia kwenye chakula kama nilivyosema. Sasa tuangalie umuhimu wa kuchanganya kwenye chakula huu mkaa. Kwanza kabisa ukichanganya kwenye chakula huu mkaa huaga unakuwaga kama vile toxin binder. Nikizungumzia toxin binder namaanisha kwamba mkaa huwa unasaidia kupunguza sumu ambazo zipo kwenye chakula. Kwa mfano wale ambao tunachanganya chakula sisi wenyewe, ni muhimu kuweka mkaa kwa sababu utaondoa zile sumu, yawezekana zilikuwa kwenye pumba au pumba za dagaa. Kwa hiyo itakwenda kuua zile sumu ambazo zipo kwenye kile chakula. Huenda zimejitengeneza kwa kuvunda chakula au muda mwingine kiasi kidogo cha baadhi ya vyakula huwaga kinakuwa kina sumu. Lakini pia ni muhimu sana kwenye mmeng'enyo wa chakula, inasaidia sana kuweza kumeng'enya chakula kama vile fati, vyakula ambavyo ni vya fati, kurahisisha ule umeng'enywaji wa chakula.
Pia mkaa unasaidia kwenye tunasema kwamba feed conversion ratio, yani kuweza kubadilisha virutubisho ambavyo vipo kwenye chakula ili kuweza kufanya kazi. Kwa mfano, una chakula ambacho kina asilimia 60 ya protini. Sasa yawezekana sio asilimia yote 60 ya protini ndio ambayo inaingia kwenye mwili wa kuku. Sasa kitendo cha wewe utaongeza kile kiasi cha virutubisho hivyo vya protini ambavyo vilikuwa vinachukuliwa kutoka kwenye chakula na kwenda kwenye mwili wa kuku ili kuweza kufanya kazi. Kitu kingine ni kwamba mkaa una boost uzito wa kuku. Kama kutakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kupata virutubisho sahihi vya kuku kwa asilimia kubwa kama nilivyosema hapo awali, basi tutapata ongezeko kubwa la uzito wa hawa kuku. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutumia chakula tu bila kutumia mkaa, yawezekana chakula chako kina virutubisho vizuri vya kumfanya kuku awe na uzito mkubwa, lakini vile virutubisho sio vyote vinakwenda kwenye mwili wa kuku, vingine vinatoka kama kinyesi. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutumia mkaa ina maana kwamba asilimia kubwa ya virutubisho vitaenda kwenye mwili wa kuku na kufanya kuku aweze kupata uzito mkubwa kutokana na chakula ambacho ameweza kula. Lakini pia tukumbuke kwamba huu mkaa una madini ya calcium kwa wingi. Kwa hiyo utamuimarisha kuku, kuku atakuwa na mifupa imara, na hivyo utapata kuku ambao wamechangamka, lakini pia kuku imara kabisa. Kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye mkaa, kuku ambao uliwachanganyia mkaa kwenye chakula chao, banda ambalo wanaishi huwaga linakuwaga halina harufu sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba mkaa unapunguza harufu ya kinyesi bandani. Ukichukua kuku ambao hawatumii mkaa, mabanda yao huwaga yanatoa harufu kali sana. Lakini kama kuku wako walikuwa wanatumia hii mkaa, basi utaweza kupunguza harufu, utakuta banda lao halina harufu kali. Pia mkaa kwa asilimia kubwa sana unapunguza miharo ya aina yote. Kwa hiyo kama kuku wako wapo na miharo ukawa unawachanganyia kwenye chakula chao, basi utapunguza sana miharo. Kwa mfano wale ambao wanachanganya chakula, kama unachanganya mwenyewe chakula, kitu muhimu ukiweka huu mkaa utakuwa umepunguza miharo mingi ambayo huwaga inatokana na athari za kuwapatia chakula cha kuchanganywa kuku. Manake mara nyingi sana unakuta mtu labda anatumia chakula cha dukani, lakini pale pindi anapoanza kuchanganya yeye mwenyewe huwaga anapata miharo mingi. Kwa hiyo kama utaweka mkaa utakusaidia sana kupunguza athari za miharo mbalimbali. Na jambo jingine la muhimu kabisa kwenye matumizi ya mkaa, huwa yanapunguza vifo kwa kuku. Mkaa kwa sababu unatibu magonjwa mengi. Kwa hiyo kama unatibu magonjwa mengi, basi moja kwa moja utakupunguzia idadi ya vifo. Kama kuku wako ilitakiwa wafe kwa ugonjwa fulani, basi ule ugonjwa mkaa utakwenda kutibu na kuimarisha. Lakini kitu kikubwa sana ambacho ninazungumza kuhusiana na mkaa ni kuongeza uzito, ambacho nimeshasema mwanzo. Mkaa unaongeza uzito. Ukifanya jaribio ukawapatia kuku wako baadhi chakula chao ukachanganya na mkaa na wengine hujachanganya na mkaa, kitu ambacho utapata wale ambao uliwachanganyia na mkaa watakuwa wameongezeka uzito ukilinganisha na wale ambao ulikuwa hujawachanganyia na mkaa. Sasa tuangalie ni jinsi gani au kipimo gani utakichanganya. Ndugu yangu, ni muhimu sana ukafuata hivi vipimo kwa sababu huu mkaa pamoja na mazuri yote haya, kama utazidisha kipimo hiki basi utapata athari, na athari ambazo unaweza ukazipata ni kama vile kuku kuvimba maini na nyongo, na hivyo kufanya kuku kupata vifo vya ghafla. Na hiyo inatokana na kwamba mkaa huwa unashughulika na sumu, lakini pia nyongo na yenyewe huwa inashughulika na sumu. Kwa hiyo unaweza ukaona unapata madhara kama hayo, kwa hiyo unatakiwa uweke kwa kiwango kidogo. Kipimo chake kipoje? Kipimo ni kwamba kilo 3 inatakiwa ziwekwe kwenye chakula cha tani 1. Hiyo inamaanisha kwamba gramu 300 utaweka kwenye kilo 100, na kama unatengeneza kilo 10 ya chakula basi utaweka gramu 3. Zingatia sana hicho kipimo usije ukaua kuku wako. Mwisho kabisa, kwa herini, na tunapenda kuwakaribisha sana sana kwenye mafunzo yetu ya ufugaji.
Ambayo tunayatoa kupitia makundi ya WhatsApp. Kwa hiyo tutafute kwenye hiyo namba ili tuweze kupatia maelekezo. Kama unahitaji kitabu pia tutafute kwenye hiyo namba ili tuweze kupatia maelekezo.